Wakati watoto wanaenda, nashukuru leo kumekaa vizuri. Nashukuru leo kumekaa vizuri. Leo hakuna kesi kubwa sana. Basi moja kwa moja nimkaribishe mtumishi wa Bwana apate kuyasema yale aliyokusudia Mungu asubuhi ya leo. Ngoja nimwombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, ninamweka mtumishi wako huyu mikononi mwako, Roho wa Bwana, anapokwenda kuyanena maneno haya yenye uzima yaletayo uponyaji katika jina la Yesu. Mungu, kampake mafuta yako Bwana, akanene sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka. Akili yake Roho wa Bwana ikanyamaze, bali Roho Mtakatifu achukue nafasi wewe. Tunaomba usikivu, masikio yetu ya rohoni yakapate kufunguliwa, tukapate kulipokea lile ambalo unataka Bwana, tupate kupona asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa neema ya pekee ambayo amenipa asubuhi ya leo ya kuamka salama nikiwa mzima mwenye afya tele. Pia ninapenda kutoa shukrani kwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili pamoja na wachungaji wenza, mama wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara na washirika wote kwa ujumla. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Thomas Andrea Mwaya, ni mchungaji mwanafunzi, nimetokea Tanga, jimbo lile la Tanga Kusini, kwa Askofu Peter Mbwambo. Tuko pale Muheza, Majani Mapana TAG, tunamtumikia Mungu pale. Niko chini ya Askofu Peter Mbwambo nikiwa mchungaji msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeoa, nina watoto wawili. Mwanangu wa kwanza anaitwa Princess, ana miaka 11. Mwanangu wa pili anaitwa Thompson, ana miaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Lindi, wilaya ile ya Ruangwa, ikawa nimeishi mkoa wa Mtwara, wilaya ile ya Masasi, na sasa tu niko Tanga, namtumikia Mungu kule Tanga. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi kwa utambulisho huo itoshe, twende kwenye maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Ujumbe wetu asubuhi ya leo, wewe unayeandika utaandika kwamba Mungu anatuwazia mema. Mungu anatuwazia mema. Kwenda kuangalia maandiko katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 29, tasoma kuanzia ule mstari wa 10 na wa 11. Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 10 hadi wa 11. Nimwombe mtumishi wa Mungu Seti aweze kunisomea.
Yeremia sura ya 29 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasema, maana Bwana asema hivi, Babeli itakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Yeremia Mwandishi ni Yeremia mwenyewe, na huyu mtumishi Yeremia ni kati ya wale manabii wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yeremia ni nabii ambaye mwenye huzuni sana, ni nabii ambaye alikuwa analia kwa yale ambayo anakutana nayo. Ni nabii ambaye ujumbe wake watu walikuwa hawauelewi, hawaukubali. Anapeleka ujumbe lakini watu ni kama hawauelewi, hawaukubali, wanaukataa. Ikafika hatua akawa na huzuni sana, anaona kwa nini hawaelewi kile ambacho anawaeleza, haelewi kwa nini hawa watu hawaelewi ninachowaambia wakati ninatoa ujumbe unaotoka kwa Mungu. Kwa hiyo wakati wote alikuwa ni mtu wa machozi, wakati wote alikuwa ni mtu wa kuhuzunika, mtu wa kulia. Ikafika wakati ambao wakati mwingine hataki aende akatoe ule ujumbe kwa sababu watu hawaupokei. Lakini tunaporudi katika kifungu hiki ambacho tumekisoma, inazungumzia habari ya taifa la Israeli, wana wa Mungu au wana wa Mungu walikuwa wamemkosea Mungu, na Mungu akawaadhibu kwa kuwapeleka utumwani Babeli chini ya mfalme Nebukadreza. Wakati wako Babeli, bado waliendelea kuishi kule Babeli, lakini huku Yerusalemu wakawa wameinuka manabii wa uongo, wakaanza kuwatabiria, wao wakaanza kuwasikiliza wale manabii wa uongo, wakaacha kusikiliza nabii wa Mungu ambaye ni Yeremia, wakaacha kumsikiliza, wakawa wanawasikiliza manabii wa uongo. Lakini bado wako utumwani. Ndipo neno la Bwana likamjia nabii Yeremia, akawaandikia barua wao ambao huko Yerusalemu, hupeleka ujumbe kwa wale ambao waliochukuliwa mateka kule Babeli. Akapeleka ujumbe. Alipofika Yerusalemu, wakachaguliwa watu ambao wakupeleka ujumbe kule Babeli. Wakaambiwa ya kwamba huko Babeli hamtatoka leo. Kwa hiyo jengeni na nyumba, limeni na mashamba, mabinti zenu waolewe, vijana wenu waoe, na nchi hiyo muitakie amani, maana katika amani ya nchi hiyo ninyi mtapata kuishi. Tena wasisikilize zile ndoto ambazo wanaziota na wala manabii wa uongo. Huu ni ujumbe ambao ameupeleka Yeremia kwa wale watu ambao wako mateka walioko Babeli. Anawaeleza mambo hayo. Ndipo unapokuja kwenye ule mstari wa 10, anawaambia ya kwamba baada ya miaka 70 ndipo Bwana atakapowajilia, atakapowatoa kwenye hiyo nchi ya utumwa na kuwarudisha tena Yerusalemu. Ukija ule mstari wa 11, ndipo ambapo penye ujumbe wangu anasema ya kwamba ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo mema, mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nataka nikuambie asubuhi ya leo? Liko tumaini katika yale yote ambayo unakutana nayo. Wana wa Israeli waliona kwamba Mungu amewaacha miaka 70, wanaona sio kitu kidogo. Yaani baada ya miaka 70 ndipo watatolewa. Ni kama wamepoteza matumaini, ni kama hawaelewi. Wako utumwani, wanaambiwa wajenge na nyumba utumwani, Wawe utumwani, wakaona kama ahadi za Mungu kwao hazitimii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyakati za leo inawezekana kwa yale ambayo nakutana nayo, kwa yale ambayo nayapitia, inawezekana umeona kama Mungu amekuacha, unaona kama Mungu amekusahau, unaona kama Mungu hajafanya sawasawa na vile anavyotaka, kwa sababu ya yale ambayo umekutana nayo. Lakini asubuhi ya leo Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi unapitia mambo mangapi, haijalishi unapitia changamoto gani, lakini yuko yeye ambaye anayetenda kwa majira na nyakati zake. Yuko yeye ambaye asiyebadilika. Yuko yeye ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, hata yale mambo ambayo unayaona kuwa ni magumu, yeye bado anaweza, yeye bado anaweza, yeye bado anatenda, hata kama inachukua muda mrefu kiasi gani, lakini yeye bado ni Mungu, lakini yeye bado anaweza. Uweza wake ni ule ule, matendo yake ni yale yale, hajabadilika. Bwana aliyetenda nyakati zile, anayetenda nyakati za leo, anatenda katika maisha yako, anatenda katika uchumi wako, anatenda katika jamii yako, anatenda. Yeye ni Bwana. Haleluya, haleluya! Yesu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo Wakristo wanapopitia kwenye changamoto, matatizo ambayo yanawakumba watu wengi wanaposubiri mawazo mema ya Mungu. Yako matatizo ambayo yanawakumba watu wengi wanaposubiri mawazo mema ya Mungu. Jambo la kwanza, kukatishwa tamaa. Kukatishwa tamaa. Wakati unasubiri mawazo mema ya Mungu, uko kwenye wakati mgumu, unakutana na changamoto ya kukatishwa tamaa. Unakutana na changamoto. Wako wengine wanaweza wakakukatisha tamaa kwa yale ambayo unakutana nayo. Wana wa Israeli walikatishwa tamaa wakati wako utumwani, wanakatishwa tamaa, maana wanaibuka manabii wa uongo, wanatoa taarifa ambazo sio sahihi, wanatabiriwa mambo ambayo hayatimii. Ikafika wakati walikatishwa tamaa, wakawa wamekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kusikiliza manabii wa uongo. Manabii wa uongo kama wale ambao waliwadanganya wakiwa huko, waliwadanganya Waisraeli wakiwa huko Babeli. Utaangalia katika ile Yeremia 29 mstari ule wa 8 na wa 9. Walianza kuwasikiliza manabii wa uongo. Walikuwa wanatabiri mambo ambayo hayatokei, wakaacha kumsikiliza nabii wa Mungu. Waliacha kumsikiliza nabii wa Mungu Yeremia, wakawa wanawasikiliza manabii wa uongo. Waliinuka manabii wa uongo, wakawa wanawasikiliza hao. Hata katika nyakati za leo, inawezekana unapitia kwenye changamoto nyingi, unaacha kusikiliza watumishi wa Mungu walio sahihi, unaanza kusikiliza watumishi wa Mungu ambao wasio sahihi, unasikiliza manabii wa uongo. Hata tatizo hilo nyakati la leo zipo, watu wanaacha kusikiliza ile kweli ya Mungu, wanaacha kusikiliza mambo ya kimungu, wanaacha kuwasikiliza watumishi wa Mungu, wanakwenda kusikiliza manabii wa uongo, wanawasikiliza manabii wa uongo. Inawezekana umewasikiliza, ila kwa sababu ya yale ambayo umekutana nayo, kwa sababu ya mateso ambayo umekutana nayo, ukiambiwa kwamba Mungu yuko huku na wewe unafuata.
Unakwenda kwa sababu umeacha kusikiliza manabii wa kweli, umeacha kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Ngoja nikwambie asubuhi ya leo, hata kama unapitia mambo magumu na mazito, unachotakiwa kukifanya lazima uwasikilize watumishi wa Mungu. Acha kusikiliza manabii wa uongo, hawawezi kukupeleka popote. Utakapowasikiliza watumishi wa Mungu, wao ndio wamebeba hatima ya maisha yako, maana wamewekwa na Bwana ili waweze kukusaidia, maana wamewekwa na Mungu ili waweze kukutetea, kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Unatakiwa uwasikilize. Ukiwasikiliza wao utakuwa salama, hata kama unapitia mateso. Lakini mchana wa leo, sikiliza watumishi wa Mungu, usiwasikilize manabii wa uongo, hawakupeleki popote. Haleluya, haleluya! Wasikilize watumishi wa Mungu. Haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi unapitia mambo mangapi, wasikilize watumishi wa Mungu. Hao walipokuwa utumwani wakaacha kusikiliza manabii wa kweli, walimwacha kumsikiliza Yeremia aliye nabii wa kweli, kwa sababu alikuwa anatoa ujumbe ambao wanaona kwao ni kama mkali. Walikuwa wanatamani wapewe ujumbe ni kama wa kuwafariji. Inawezekana hata na wewe wakati mwingine unaona yale watumishi wa Mungu wanayokuambia unayaona kama ni makali, unaona kama ni maneno makali, unatamani upewe matumaini, unatamani uambiwe mambo ya kukufariji. Wakati mwingine si wakati wa kukueleza mambo ya kukufariji, lazima wakueleze mambo ya ukweli ili waweze kukutoa kwenye hilo tatizo, ili waweze kukutoa kwenye hayo maangamizo. Ukiambiwa ukweli, ndio huo ukweli utaweza kukutoa ukawa salama. Nyakati za leo, injili ya kweli watu wameiacha, wanatamani wasikie injili za kubarikiwa na kuinuliwa. Hawatamani kusikia injili za kuonywa, hawatamani kusikia injili za maonyo. Wao wanachotamani waambiwe, njoo pokee gari, njoo pokee majumba, njoo pokee maduka, njoo pokee. Ngoja nikuambie, Mungu sio supermarket ya kwamba utaingia unakwenda kuchukua chochote unachokitaka. Lazima utembee kwenye kanuni za Bwana. Ukitembea kwenye kanuni za Bwana, ndipo hayo mengine yanakuja. Lakini kama hutatembea kwenye kanuni za Bwana, hata kama utaenda huko, nataka nikuambia huwezi kupata. Hata kama utaenda huko, nataka nikuambia huwezi kufanikiwa. Wangapi wamekwenda, waliambiwa njoo pokee gari, njoo pokee nyumba, njoo pokee biashara, bado leo wanahangaika, bado leo wanalia. Lakini kwa Bwana ukisimama kwenye kanuni, yuko Bwana anayetenda, yuko Bwana anayetenda. Hata asubuhi ya leo yuko Bwana anatenda. Oh, haleluya, haleluya! Yeye ni Bwana anayetenda. Haijalishi utapitia wakati gani, ukikaa kwenye kanuni ya Mungu, Mungu yeye anatenda. Nami asubuhi ya leo nakuambia, kaa kwenye kanuni ya Mungu, kaa kwenye mpango wa Mungu. Ukikaa kwenye kanuni ya Bwana, yeye Bwana anainua, yeye Bwana anabariki, yeye Bwana anafanikisha, kwa sababu umekaa kwenye njia ambayo inatakiwa. Wacha kudanganya, tusidanganywe wapendwa, tutembee kwenye kanuni ya Mungu. Tukitembea kwenye kanuni ya Mungu, Mungu atatuinua na kutubariki. Lakini kama hatutatembea kwenye kanuni ya Mungu, hatuwezi kuona baraka za Mungu. Hatuwezi kuona Mungu akifanya kitu katika maisha. Asubuhi ya leo, tembea kwenye kanuni ya Mungu. Jambo la tatu, kufikiri kama Mungu amewasahau. Jambo la tatu, kufikiri kama Mungu amewasahau. Kumbe Mungu hakuwasahau. Mungu Aliwakumbuka, aliendelea kuwakumbuka, na ndio maana akawaambia ya kwamba baada ya miaka 70 atawajilia. Ukisoma ule mstari wa 10, baada ya miaka 70 atawajilia. Ina maana kwamba Mungu aliyekuwa anawakumbuka, lakini wao waliona kama Mungu amewasahau, waliona kama Mungu ana msaada tena kwao. Wamesahauliwa na Mungu kwa sababu ya yale ambayo wamekutana nayo. Inawezekana hata nyakati za leo unapopitia kwenye changamoto, wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba Mungu amekusahau. Ngoja nikuambie, Mungu hajakusahau. Bado Mungu anakukumbuka, bado Mungu anakuona, bado Mungu anakuwazia mema. Na ndiyo maana asubuhi ya leo hili neno linakujia ili ya kwamba ukae kwenye matumaini ya Bwana. Hata kama unapitia changamoto, Bwana anakukumbuka, Bwana anakuona. Usifikiria kwamba Bwana haoni hiyo shida unayopitia. Usifikiria kwamba Mungu haoni hiyo shida unayopitia, hayo mateso unayopitia. Ni kweli unaumwa, ni kweli una magumu, ni kweli unakataliwa, lakini pamoja na yote Bwana anakuona, Bwana anakuona. Hajakusahau, hajakusahau, hajakusahau. Bado yuko na wewe, yuko na wewe, yuko na wewe. Atakujilia tena, lazima atakuponya, lazima atakuinua, lazima atakubariki, lazima atakufanikisha, lazima atakuweka panapo nafasi. Oh, haleluya, haleluya! Mungu hajakusahau, Mungu anakukumbuka. Usiogope kwa yale unayoyapitia, usikate tamaa kwa yale unayoyapitia. Usifikiri kwamba Mungu haoni. Hata katika hilo jambo unalopitia, bado Mungu yuko na wewe. Hata katika hayo mateso unayoyapitia, bado Mungu yuko na wewe. Bado Mungu anakuwazia mema. Bado Mungu anataka kutoa. Bado Mungu anataka kupigania. Bado Mungu anakuwazia yaliyo mema. Na ndio maana natamani ukae kwenye kanuni yake, kwa sababu yeye anakuwazia mema. Ukikaa kwenye kanuni na utaratibu wa Bwana, yeye Bwana anakujilia kwa majira na nyakati ambazo haukuwaza kwa akili zako. Yeye Bwana anashuka akaachilia neema yake, akaachilia uweza wake, akaachilia mkono wake. Hata asubuhi ya leo Bwana anakwenda kutenda kwa ajili ya maisha yako. Hata asubuhi ya leo Yesu anakwenda kutenda kwa ajili ya afya yako. Bwana anayaona mateso yako, anayaona magumu yako, anayaona mazito yako. Yuko tayari kushuka na kutenda kwa ajili yako. Yuko Mungu anayetenda asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya! Bwana anakwenda kutenda. Ukiamini kwamba Mungu anakwenda kutenda, asubuhi ya leo utakwenda kuona mkono wa Mungu. Yuko Mungu anayefanya. Haijalishi unapitia mambo mangapi, haijalishi unapitia magumu mangapi, lakini yeye anatenda, yeye anafanya, na hata leo atakwenda kufanya kwa ajili ya maisha yako. Jambo la nne, kuishi bila mwelekeo. Jiona wako mbali na ahadi ambazo Mungu amewapa. Hawa watu waliishi bila mwelekeo, walijiona kwamba wao wako mbali sana na ahadi za Mungu. Waliona ahadi za Mungu ni kama ziko mbali. Wanakuja kuambiwa miaka 70 ndipo Mungu atawatoa utumwani. Wanaona kwamba ahadi za Mungu ziko mbali. Inawezekana hata na wewe wakati mwingine unafikiri kwamba ahadi za Mungu ziko mbali. Ngoja nikuambie, ahadi za Mungu haziko mbali, ziko karibu na wewe, ziko pamoja na wewe, isipokuwa yeye Mungu anatimiza kwa majira na nyakati ambazo anaziona ziko sahihi. Majira ya Mungu yanapotimia, yeye anafanya, anaachilia ahadi zake siweze kutimia katika maisha yako. Zinaweza zikatimia pale majira ya Mungu yalipofika, lakini kama majira ya Mungu bado hayajafika, unaweza ukafikiri kwamba ahadi za Mungu ziko mbali. Lakini ngoja nikuambie, Mungu tuliye naye ni zaidi ya mavazi tuliyovaa. Yuko karibu na sisi zaidi ya mavazi tuliyovaa. Yuko pamoja na sisi, yuko pamoja na sisi wakati wote. Ahadi zake ni kweli na amina.
Akisema nitakubariki, atakubariki. Akisema nitakuinua, anakuinua kweli. Nikisema anakuponya, anakuponya kweli. Hata kama unapitia ugonjwa mkubwa kiasi gani, kwa sababu amesema atakuponya magonjwa yako, atakusamehe dhambi. Ni kweli tumeokolewa, tumesamehewa dhambi. Iko ahadi ya kuponywa magonjwa yetu, iko ahadi ya kuponywa. Hata wewe unayeumwa, Bwana anakwenda kukuponya, Bwana anakwenda kukufungua, Bwana anakwenda kukuweka huru, maana yuko, ahadi zake zinatimia. Ahadi za Bwana zinatimia. Mungu anakwenda kutimiza ahadi zake katika maisha yako. Yuko tayari kutimiza ahadi zake, hata usione kwamba zinachelewa. Ngoje Bwana, ngoje Bwana, hata katika hayo unayoyapitia, endelea kumgoja Bwana, endelea kumsubiri Mungu, endelea kuongoja ahadi za Bwana. Lazima zitatimia katika maisha yako. Usiangalie kwamba zitatimia lini, lakini Bwana akisema amesema. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Kinywa chake hakijawahi kusema uongo. Yeye akisema nitakuinua, anakuinua kweli. Na hata asubuhi ya leo yuko mtu anakwenda kufunguliwa, yuko mtu anakwenda kupokea uzima, yuko mtu anakwenda kupokea uponyaji, kwa sababu ni wakati wa Bwana kwenda kutimiza ahadi yake katika maisha yako. Ni wakati wa Mungu kwenda kutimiza ahadi zake ndani ya maisha yako. Yuko yeye anayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kutusaidia wakati Mungu anapotuwazia mema. Yako mambo ya kutusaidia wakati Mungu anapotuwazia mema. Jambo la kwanza, imani isiyoyumba katika ahadi ya neno lake. Imani isiyoyumba katika ahadi za Mungu. Imani yako haitakiwi kuyumbishwa na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako isiyumbishwe na kitu chochote. Simama kwenye imani ya kweli ya kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza akafanya katika hilo unalokutana nalo, katika hilo unalolipitia, Mungu anakwenda kufanya. Usiyumbishwe na jambo lolote lile. Wacha kuyumbishwa na kitu chochote. Wakati mwingine kwa sababu ya yale tunayokutana nayo, yale tunayoyapitia, tunaanza kuyumbishwa. Tunaanza kutafuta msaada sehemu nyingine. Tunaona kama Mungu yeye hayupo. Imani yetu inaanza kutindika. Imani yetu inaanza kuyumba. Imani yetu inaanza kulegea. Tunaacha kusimama kwenye msimamo wa kimungu. Tunaanza kuhangaika kwa sababu tunaona kama ahadi za Mungu hazitimii katika maisha yetu. Lakini ngoja nikuambie, simama imara. Ukisimama imara, ahadi za Mungu zinatimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposimama imara, tunapokuwa tuna imani ambayo isiyotikisika, haijalishi tunapitia wakati gani, bado ahadi za Mungu ziko pale pale, zinatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogopeshwe na kitu chochote, usiyumbishwe na kitu chochote. Wacha kuyumbishwa. Wakati mwingine tumeanza kufuata vitu ambavyo visivyotufaa katika maisha yetu kwa sababu ya yale ambayo tunakutana nayo, kwa sababu ya yale tunayoyapitia. Tumeanza kutafuta msaada sehemu nyingine tofauti na msaada wa kimungu. Usiyumbishwe, mtu wa Mungu. Simama imara na Mungu wako. Mungu wako anatenda, Mungu wako anaweza, Mungu wako anafanya. Atafanya kwa majira na nyakati zake ambazo anaziona ziko sahihi. Inawezekana umemuomba Mungu sana kubariki, lakini Mungu anapokuangalia wakati huo sio wakati wa kukubariki, kwa sababu imani yako haijasimama sawa sawa. Inawezekana anaona kwamba akikubariki unakwenda kumwacha Mungu, na ndio maana anasema ya kwamba huyu ngoja nimkamilishe, atulie kwenye imani sahihi. Akitulia kwenye imani sahihi ndipo nitakapombariki. Ngoja nikuambie, usiyumbishwe na jambo lolote. Wacha kuyumbishwa, simama na imani yako.
Simama na imani yako. Jambo la pili, kuendelea kuomba na kumtumaini Mungu. Kuendelea kuomba na kumtumaini Mungu. Tangalia Yeremia 29 mstari wa 7. Hao watu waliambiwa waitakie amani nchi ile, waiombee amani, maana katika amani ya nchi hiyo wao ndipo watakapopata kuishi. Endelea kumngoja Mungu. Ukiendelea kumsubiri kwa kuomba, omba na kumtumaini Mungu. Usiache kumtumaini Mungu, usitumaini kitu chochote. Wakati mwingine matumaini yetu tumeacha kuweka kwa Mungu, tukaweka kwa wanadamu. Mtumaini Mungu asubuhi ya leo. Mtumaini Mungu asubuhi ya leo. Endelea kumtumaini Bwana. Yeye ndiye anayeweza kubadilisha historia ya maisha yako. Usifikiri kwamba mjomba yako anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Usifikiri ya kwamba mchungaji wako anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Usifikiri ya kwamba wazazi wako wanaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Atakayebadilisha historia ya maisha yako ni Mungu peke yake. Endelea kuweka tumaini kwake. Weka tumaini kwa Mungu. Hauna haja kuweka tumaini kwa watu wengine wowote wale. Weka tumaini lako kwa Mungu aliyekuokoa. Haujaokolewa na mwanadamu, haujaokolewa na mchungaji, haujaokolewa na mzee wa kanisa, haujaokolewa na wazazi, haujaokolewa na mtu yeyote, bali umeokolewa na Mungu mwenyewe. Lazima uweke tumaini kwake. Unapoweka tumaini kwake, yeye ndiye Bwana anayeweza kufanya. Bwana anafanya. Amini kwamba Mungu anafanya. Usiogope, usitikisike, usiyumbe, usihangaike, tulia kwa Bwana. Ukitulia kwa Bwana, Bwana ananyoosha mkono wake, kwa sababu anaona huyu mtu ametulia, ameweka tumaini kwangu, ananitegemea mimi, lazima nifanye kwenye maisha yake. Ngoje Bwana. Haijalishi unapitia mangapi, mgoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kubali hali ya sasa huku ukitazamia kesho bora. Kubali hali ya sasa huku ukitazamia kesho bora. Unatakiwa uikubali hali ya sasa huku ukitazamia kesho bora. Hawa wana wa Israeli waliambiwa kwamba katika nchi ile wajenge nyumba, waoe, walime mashamba. Inamaanisha kwamba wakubali kuwepo utumwani kwa wakati huo, huku wakitazamiwa kutolewa na Bwana kwa wakati wake, maana kesho yao itakuwa bora. Hata na wewe katika yale unayoyapitia unatakiwa uikubali hiyo hali kwa wakati huo, lakini huku unaitazamia kesho iliyo bora katika maisha yako. Iko kesho iliyo bora, iko kesho iliyo bora ambayo Bwana atakwenda kutenda. Iko kesho iliyo bora. Maisha unayoishi sasa uyakubali, lakini ukijua ya kwamba iko siku Bwana anakwenda kufanya, iko siku Bwana anakwenda kufanya. Hata kama unaumwa, nataka nikuambie iko siku Bwana anakwenda kufanya. Iko siku Bwana anakwenda kukuponya. Iko siku Bwana anakwenda kukuinua. Wala usiogope, wala usikate tamaa, wala usitishwe, wala usiyumbishwe. Imani yako iendelee kusimama imara. Iko bora kesho, iko bora kesho, iko bora kesho, iko siku bora ndani ya maisha yako. Haleluya, haleluya! Yesu anatenda. Ninaingoja kesho bora. Hata kama leo unaniona hivi, hata kama leo unaniona sieleweki, lakini iko kesho yangu bora, ambayo wakati mwingine mtu mwingine atasema Huyu tulisoma naye. Mtu mwingine atasema huyu tulikaa dawati moja, lakini wakati huo iko kesho yangu bora. Hata na wewe iko kesho yako bora. Hata na wewe iko kesho yako bora. Haijalishi wanakudharau, haijalishi wanakusemaje, haijalishi wanakuonaje, iko kesho bora. Ninakuambia iko kesho bora. Ninakuambia iko kesho bora. Ingoje kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Inawezekana wakati mwingine wanakuona na kasuti kamoja, watu wanakudharau, wanasema na huyu naye kaitwa, na huyu naye mchungaji, na huyu naye ni naye. Kwa sababu wao wakati mwingine inawezekana wanaona wana makanisa makubwa, wanaona wana uchumi mkubwa, wanaona wana mambo mazuri. Wewe wanakuona ni wa kawaida, wewe wanakuona kama ni ombaomba. Haijalishi wanakuona ombaomba, haijalishi wanakuonaje, lakini nakuambia asubuhi ya leo iko kesho bora. Ngoje Bwana, iko kesho bora, ngoje Bwana. Yuko anayetenda, yuko anayeinua, yuko anayefanya. Haleluya. Haleluya. Yeye ni Bwana asiyebadilika. Ahadi zake zinatimia. Ahadi zake ni kamili. Hajawahi muacha mtu, isipokuwa mtu ndiye anayemwacha Mungu, lakini Mungu hajawahi muacha mtu. Hata na wewe hawezi kukuacha, hata na wewe hawezi kukuacha. Nakuambia asubuhi ya leo, hawezi kukuacha Bwana, hawezi kukuacha. Iko kesho bora. Wengine wakiwa na kwenye vigari vyao, wanakuona wewe unatembea kwa mguu, unapigwa na mavumbi, wanakuona kama mtu wa kawaida, wanakuona kama wewe ni takataka, wanakuona wewe kama sijui ni mtu aina gani. Lakini ngoja nikwambie, pamoja na vyote wanavyokuona, iko kesho bora, iko kesho bora. Inawezekana ukatembelea gari kali kupita yeye, inawezekana ukawa na kanisa kubwa kupita yeye, unawezekana ukainuliwa huduma kupita yeye, inawezekana Bwana akafanya mambo ya ajabu kupita yeye. Wala usiogope, wala usiogope, wala usikate tamaa. Mtegemee Bwana, mngoje Bwana. Yako majira ya kuinuliwa, yako majira ya kuwekwa panapo nafasi, yako majira ya Mungu. Ni majira tu, ni majira tu yanakuja, ni majira tu yanakuja. Hayo majira yanakuja, yanakuja katika maisha yako, yanakuja katika huduma yako, yanakuja katika usomi wako, yanakuja katika familia yako, yanakuja katika uchumi wako. Hata kama uchumi leo unaonekana uchumi wa kawaida, lakini yako majira ya kuonekana uchumi mkubwa, yako majira ya kuinuliwa na Bwana. Hayo majira yanakuja kwako, yangoje, yangoje kesho bora. Waliambiwa waingoje kesho bora. Waliambiwa waendelee kukaa katika nchi ya utumwa, walime na mashamba, wajenge na nyumba, mabinti zao waolewe, vijana wao waoe. Kingine wakaambiwa waitakie amani, maana katika amani ya nchi hiyo wao ndio watakapata kuishi. Wala wasisikilize ndoto zao wanazooteshwa, wasisikilize, kwa sababu wao hao manabii hawajatumwa na Mungu, hawajatumwa na Mungu. Wanatabiri mambo ambayo hayajatimia. Inawezekana umetabiriwa sana, mambo hayajatokea katika maisha yako. Inawezekana umetabiriwa sana, mambo hayajatokea katika maisha yako. Ngoja nikwambie, yuko Bwana anayeweza kutimiza. Endelea kumngoja Bwana, endelea kumsubiri Bwana, ahadi zake zinatimia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, kujiepusha na mafundisho ya uongo na ndoto zisizo za Mungu. Yeremia 29 mstari ule wa 8. Jiepushe na mafundisho ya uongo. Au watu waliambiwa waendelee kujiepusha na mafundisho ya uongo. Yalikuwepo mafundisho ya uongo ambayo yalikuwa yanaendelea katika maisha yao. Walikuwa wanafundishwa vitu ambavyo havipo, wakawa wanayasikiliza hayo mafundisho. Inawezekana hata na wewe katika yale magumu na mazito unayoyapitia, yako mafundisho ambayo unaendelea kufundishwa. Mimi sijui unafundishwa mafundisho gani. Mimi sijui unaotaga ndoto gani. Yako mafundisho ya kimungu ambayo wewe unatakiwa udili nayo. Hayo mafundisho ndiyo yatakayokuvusha katika wakati huo uliopo, wala si mafundisho mengine yoyote yale, bali ni mafundisho ya Mungu, mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Kubali kufundishwa kweli ya neno la Mungu.
Sio kila sehemu unakwenda kufundishwa tu eti kisa kwa sababu una matatizo, kisa kwa sababu unapitia wakati mgumu. Wacha kufundishwa mafundisho yasiyokuwa na maana. Fundishwa mafundisho ya neno la Mungu, yatakutoa kwenye hiyo changamoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, kutii maelekezo ya Mungu hata yasipokufaa kwa wakati huo, unatakiwa utii mafundisho. Maana wakati mwingine unategemea tu ufundishwe kitu ambacho kwa wakati huo kinakufaa kwa sababu ya mazingira ulionayo. Unatamani ufundishwe, labda unatamani ufundishwe mafundisho fulani hivi ya faraja faraja hivi, ya upendo upendo hivi, labda mafundisho fulani hivi ya kufanikiwa fanikiwa. Lakini ukikutana na mafundisho ambayo mafundisho ya kukuonya, ya kukujenga, ya kukuweka kwenye mstari, unayaona haya mafundisho kama hayafai. Unayaona kama haya mafundisho sio ya kwangu. Unayaona kama haya mafundisho nilistahili kufundishwa mafundisho haya. Ngoja nikwambie, unatakiwa kutii hata hayo mafundisho kwa wakati huo, hata kama hayakufai. Tii, yakubali, maana Mungu liko kusudi katika hayo mafundisho, liko kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa haraka haraka tukaangalie faida tunazopata wakati Mungu anatuwazia mema. Tunapata faida gani? Tunapata faida gani? Faida ya kwanza, amani ya kweli. Faida ya kwanza, tunapata amani ya kweli. Tunapokubali kukaa kwenye utaratibu wa Mungu, kwenye kanuni za kimungu, tunapata amani ya kweli. Au watu walielekezwa kwamba ninawawazia mawazo mema, najua ninawawazia mawazo yaliyo mema, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ukisoma ule mstari wa 11. Jambo la pili, tunapata tumaini ya siku zijazo. Tunapata tumaini ya siku zijazo. Jambo la tatu, tunapata urejesho wa kiroho na kimwili. Jambo la tatu, tunapata urejesho wa kiroho na kimwili. Jambo la nne, tunakuwa kiimani. Tunakuwa kiimani. Ukisoma katika huo mstari wa 10 na wa 11, mambo haya yote manne yanabeba katika hiyo mistari. Sasa tukishindwa kukaa kwenye kanuni za Mungu, tukishindwa kama tutamwamini Mungu wakati anapotuwazia mema, tutapata hasara. Kama tutashindwa kumwamini Mungu wakati anapotuwazia mema, tukishindwa, jambo la kwanza tutakata tamaa. Utakuwa ni mtu wa kukata tamaa, kwa sababu umeona kwamba Mungu kama hakuwazii mema, unakuwa umekata tamaa, umepoteza matumaini tena ya kumwamini Mungu kwako yanapotea. Jambo la pili, uasi au kutoroka. Kwa sababu umeacha kukaa kumtumaini Mungu wakati anapokuwazia mema, unayaona magumu na mazito yamekuandama katika maisha yako, unaanza kuasi. Wakati mwingine unaiacha hata na imani, unakwenda kutafuta msaada sehemu nyingine, unakwenda kutafuta msaada sehemu ambapo hapakustahili kutafuta msaada. Jambo la tatu, kuangukia mafundisho ya uongo. Kuangukia mafundisho ya uongo. Sasa katika yote haya, tunachotakiwa kitu cha kukifanya ni kusimama katika kumtumaini Mungu, kumwangalia Mungu na ahadi zake zote. Yeye ametuahidi ya kwamba atafanya katika maisha yetu. Lazima tumtegemee Mungu, lazima tusimame kwenye kanuni za Mungu.
Lazima tuenende sawa sawa na Mungu anavyotaka. Mungu atafanya katika maisha yetu. Haijalishi tunapitia wakati mgumu kiasi gani, lakini tusimame na Mungu. Hata kama wakati tunaopitia kwa wakati huo ni mgumu kupita maelezo, tusimame na ahadi za Mungu. Tusimame kwenye kanuni za Mungu. Tukisimama kwenye kanuni za Mungu, Mungu yuko tayari kutenda. Mungu yuko tayari kufanya. Haijalishi unapitia wakati gani. Haijalishi familia wamekutenga. Inawezekana baada ya kumpa Yesu maisha yako, familia yako wakakuambia wewe si mmoja wa familia yetu, yani wamekukataa. Nataka nikuambie kwa Yesu kuna familia kubwa sana. Kwa Yesu kuna familia kubwa sana. Wako baba, mama na watoto, wako ndugu wa kike na wa kiume, iko kila kitu kwa Yesu. Usiogope hata kama unakataliwa kwenye jamii yako. Jamii ya Yesu ni kubwa sana, imejaa ulimwenguni kote, imejaa ulimwenguni kote, haijawahi pungukiwa familia ya Yesu. Lakini kitu kikubwa, wewe endelea kusimama na Yesu, wewe endelea kumwangalia Bwana, wewe endelea kusimama na yeye aliyekuokoa. Hata kama magonjwa yanakutesa, nataka nikuambie usikate tamaa, wala usimuache Mungu, wala usirudi nyuma. Yuko yeye anayeweza kukuponya, yuko yeye anayeweza kukuponya. Hata mchana wa leo yuko mtu anakwenda kufunguliwa. Hata mchana wa leo yuko mtu anakwenda kupokea uponyaji. Yuko mtu anakwenda kuinuliwa tena. Yuko mtu anakwenda kugangwa tena. Yuko mtu ambaye anakwenda kukutana na muujiza wake. Muujiza wako upo, muujiza wako upo. Wala usiogope, wala usikatishwe tamaa. Hata kama wamekuambia hautapona, lakini hapa tunakuambia unapona. Hapa tunakuambia unafunguliwa. Hapa tunakuambia unawekwa huru. Hapa tunakuambia lazima upokee muujiza wako, lazima upokee. Hata kama umehangaika kwa waganga, hata kama umehangaika hospitalini, hata kama umehangaika maeneo mbalimbali, lakini yuko yeye anayetenda. Mtenda miujiza yuko hapa, mtenda miujiza yuko hapa. Mchana wa leo anakwenda kutenda, anakwenda kutenda. Upo, anatenda, anatenda. Naomba simama juu, simama juu pale ulipo. Yuko Yesu anayetenda, yuko Yesu anayetenda, yuko Yesu anayefungua, yuko Yesu anayeinua, yuko Yesu anayebadilisha, yuko Yesu anayeweka huru, yuko Yesu anayetenda katika maisha yako. Hata kama watu wamekukatia tamaa, lakini Yesu hajakukatia tamaa. Yesu anakupenda, Yesu anakuwazia mema, Yesu anakujali, na ndio maana anasema yeye ni Bwana anayekuwazia mema, anakupa tumaini katika siku zako za mwisho. Inawezekana umekata tamaa, hauna matumaini, lakini tumaini lipo, lipo kwa Bwana. Yeye anatenda. Bwana anatenda asubuhi ya leo. Bwana anafanya asubuhi ya leo. Mimi sijui unapitia jambo gani. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako kwa yale unayoyapitia, lakini nataka nikuhakikishie, yuko mtenda miujiza hapa, yuko mtenda miujiza hapa. Anakwenda kutenda katika maisha yako, anakwenda kutenda katika changamoto yako, anakwenda kutenda katika mapito yako, anakwenda kutenda. Endelea kumtumaini Bwana. Ni nini ambacho unapitia? Ni jambo gani ambalo unapitia? Una kitu gani ambacho kinakusibu? Kama unaamini kwamba Mungu anaweza kufanya, anaweza kukufungua, anaweza kukuweka huru, unaweza ukapita mbele. Nataka tukaombe na wewe, nataka tukaombe na wewe. Yuko mtu ambaye anakwenda kufunguliwa asubuhi ya leo. Yuko mtu ambaye anakwenda kupokea uponyaji. Yuko mtu ambaye anakwenda kupokea uzima. Hata kama wamekukatia tamaa, hata kama wamekuambia hauponi, hata kama wamekuambia haiwezekani, lakini nataka nikuambia asubuhi ya leo, Yesu anafanya, Yesu anafungua, Yesu anaponya, Yesu anaweka huru, Yesu anainua tena. Hata kama maisha yako hayaeleweki, yuko yeye ambaye anaweza akafanya kwa ajili yako. Yuko yeye ambaye anaweza akatenda kwa ajili yako. Yuko yeye ambaye anaweza akatenda tena, anaweza akatenda katika maisha yako, anaweza akakuinua, anaweza akabadilisha historia ya maisha yako. Hata kama hiyo historia inasomeka vibaya, inawezekana historia yako watu wamekukatia tamaa, dunia imekukatia tamaa, lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, yuko Yesu anayetenda, yuko yeye mtenda miujiza, yeye aliyekufa msalabani anatenda, anaishi hata leo, anaweza mambo yote. Yesu anaweza mambo yote.
Yesu anaweza mambo yote. Ninaamini Mungu anakwenda kutenda. Ninamwamini Mungu anakwenda kutenda. Yesu anakwenda kutenda. Yesu anakwenda kufanya. Yesu anakwenda kutenda. Wala usiogope, wala usikate.